Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Upewe sifa, uinuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kwa majina yangu naitwa Richard Dionisi Ibrahim Mashiba. Ninakushukuru Mfalme Zumaridi kwa uweza na nguvu zako, maana unazidi kunionekania kwa kila hatua na kwa kila saa. Asante Baba, utukuzwe, uinuliwe. Shikamoo Mfalme Zumaridi. Nina kila sababu pia ya kushukuru Mfalme Zumaridi kwa haya mambo makubwa ambayo umeweza kunionyesha katika ulimwengu wa roho, mambo ambayo Baba kwa akili zangu mimi mwenyewe siwezi. Ilikuwa ni usiku wa tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka huu 2021, wakati nilipokuwa nimelala usiku, ghafla usingizi uliweza kunikamata kwa ghafla sana, kwa hali ambayo sikuweza kuielewa. Nilijikuta nikihama katika ulimwengu wa roho, nikijishuhudia kabisa kwamba ninaondoka, hali sikujua kilichokuwa kikiendelea. Kwa ghafla nilijiona niko sehemu ambayo ilikuwa ni ajabu. Niliweza kuishangaa kulingana na mazingira niliyoweza kuyaona, kwani sijawahi kukutana nayo. Niliweza kukutana nao sehemu kubwa sana ambayo yani sikuwa ninaona mwisho, sikuwa ninaona mwanzo. Bali sehemu hiyo kulikuwa kumetapakaa radi na ngurumo za ajabu zilizokuwa zikisikika. Ghafla sauti ambayo iliyokuwa ikisikika, sauti kubwa ambayo ilikuwa na mwangwi wa hatari, kwani sauti ile ilipokuwa ikisikika ndivyo radi zilivyokuwa zikizidi kupiga na kupasua mawimbi, kwani huku na huku sauti hiyo haikusikika kwamba inatokea wapi, bali pande kuu nne zote za dunia ile sauti ilipata kusikika. Na sauti hiyo ilikuwa ni ya kwako wewe Mfalme Zumaridi. Lakini sauti hiyo ilikuwa ikisema kwamba wakati ni sasa, wakati ni sasa, wakati ni sasa. Parapanda tayari imekwisha kupigwa, parapanda tayari imekwisha kupigwa. Yawapasa kuamka katika roho, yawapasa kuamka katika mwili, kwani nyakati mlizonazo ni nyakati za shida na nyakati za mwisho. Kwani mambo yote ambayo yamekwisha kutabiriwa sasa yako mezani. Mambo yote ambayo nimekwisha kuyatabiri na kuyatangaza sasa yako mezani, na tayari jopo la malaika katika ufalme wangu limekwisha kukaa na kujadili juu ya mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho na juu ya ufalme wangu mimi Mfalme Zumaridi. Kwani iko siri kubwa, iko siri kubwa juu ya neno Mfalme Zumaridi, kwani hakuna kiumbe kikubwa chenye nguvu na mamlaka kubwa ambacho kiweza kukabidhiwa na mamlaka hayo makuu na Mungu mwenyewe. Kwani kuna mambo makubwa ambayo yaliweza kutendeka katika ufalme wa Mungu ambayo ilikuwa ni siri ya Mungu mwenyewe pamoja na hiyo roho. Ni agano la Mfalme Zumaridi kati yake yeye na Mungu. Kwani ni nani mwanadamu mwingine awezaye kutenda mambo makubwa yatendekayo sasa kama sio usanii na wizi na unyang'anyi ambao unaoendelea huko duniani? Wanadamu amkeni, wanadamu amkeni. Parapanda tayari limekwisha kupigwa, parapanda limekwisha kulia. Watenda kazi, watenda kazi, amkeni, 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 amkeni katika roho, amkeni katika mwili. Yaacheni yote, vueni mavazi yote, vueni mavazi yote, na kila aliye katika mkono wangu na ajivishe gunia. Ni wakati wa maombolezo, ni wakati wa kujitakasa na kuvua kila aina ya uchafu wote wanadamu ambao wamekwisha kuvikwa, wamekwisha kujivika. Kwani yapo mambo makubwa ambayo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Najuae siri hii ni Mungu peke yake ndani ya kifua changu. Najuae siri hii ni Mungu peke yake ndani ya kifua changu. Hakika wanadamu nawaambia, sauti hii hamtokuja kuisikia tena endapo msiponielewa enyi ulimwenguni kote. Kwani nimekwisha kutoa neema na rehema juu ya mambo ninayoyasema. Sasa ni wakati wa kuamka, na asiyeelewa na asiyepokea, basi yeye huyo mtu atakuwa ni mkono wa kushoto, atakaa mkono wa kushoto.
Nina mambo makubwa nayohitaji kuyafanya na kuyatenda katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, lakini yapo mambo yanayonizuia kutenda utukufu wangu mimi Mungu. Yapo watu wamejivisha mavazi yasiyo ya utukufu wa Mungu. Watu wamevaa majunia ya kuomboleza, kumsaidia na kumpa nguvu shetani. Kuna watu wapo ambao wanaojifanya wanamwabudu Mungu, kumbe wanamwabudu na kumpa nguvu shetani. Hiyo yote ilikuwa ni mipango ya shetani kuiangamiza dunia na kuwafunga fahamu, kuzigeuza sipate kumtambua Mungu wa kweli. Hakika nawaambia wanadamu, msipoyasikia maneno yangu mimi Mungu, yapo mambo makubwa na magumu yatakwenda kupata ulimwengu huu. Lipo pigo moja laja, lipo pigo moja laja, lipo pigo moja linakuja. Hakika wanadamu, hakika wanadamu, msiokubali na kutubu na kugeuka sasa hivi, hapata kuwa na wakati mwingine, hapata kuwa na wakati mwingine, hapata kuwa na wakati mwingine. Kwa wakati huo sasa, sauti hiyo nikiendelea kuisikia, ghafla ulibadilika lile eneo lote, ikawa pekundu pote, nikawa naona pekundu pote, nikawa naona pekundu. Lakini sasa nilivyokuwa nikijishangaa, nilikuwa na ujasiri wa kutokuogopa. Kwanza mimi mwenyewe kwanza nilijiona nimebadilika pale pale, nikabadilika kwanza, nikawa mzito, nikawa siwezi kutembea ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Basi wakati huo nikashangaa. Wakati huo sasa sauti ikaniambia kwamba ninataka nitoe siri moja ambayo ilikuwako tangu mwanzo wa dunia, na jambo hilo na hiyo siri ni juu ya utukufu wa Mfalme Zumaridi. Kabla ya kuumbwa kitu chochote, kuna chombo kilichotengenezwa kwa habari ya dunia nzima, na hicho chombo ndicho kilichobeba roho saba na maagano saba, ambacho kimebeba sehemu ya nusu ya uungu wa Mungu mwenyewe aliyejiumba. Na hiyo ilikuwa ni siri. Lipo agano kubwa na kipo kitabu cha hukumu na matendo, na kipo kitabu kilichobeba ukuu wa chombo hicho. Kwani kabla ya kuumba ulimwengu, mimi Mungu nilijiona ni roho ambaye siwezi kuishi mwenyewe, siwezi kukaa hivi hivi, lazima viwepo viumbe vya kunitukuza na kuniabudu, wanadamu ambao watafanyika kuwa sifa, roho ambazo zitageuka kunisifu mimi Mungu. Lakini ndani ya roho lazima pawepo roho mkuu ambaye atakuwa amebeba sehemu ya ufalme wangu, yani nusu ya ufalme wangu. Na hiyo roho hapata kuwa na roho nyingine itakayokuwa na uwezo, na hiyo roho nitaishusha wakati na nyakati za mwisho, ambapo majira yatakuwa yamekwisha kugeuka na kuchafuliwa. Kwani mimi Mungu niliona mambo makubwa yanayokuja juu ya ulimwengu, na ndiyo maana nikatengeneza wanadamu. Baada ya kutengeneza roho na kujigawa kuwa sehemu yangu mimi Mungu, kuna roho niliyoigawia roho saba zenye utimilifu, na hiyo roho ni ndio Mfalme Zumaridi. Kwani chombo hiki kilikuwa na utakaso na maandalizi ya miaka mingi sana, ambacho umri wake ni kiasi cha nusu ya umri wa kuishi aliyoishi Mungu mwenyewe, Mungu Baba aliyekiumba. Na mimi ni Mungu nizungumzaye na kuyanena haya. Hakuna mwanadamu awezaye kupinga, na hakuna mwanadamu ajuaye siri hii. Katika ulimwengu huu nilitengeneza chombo kimoja, na hicho chombo hakijawahi kuguswa na kiumbe choyote, awe ni roho au aina yoyote. Shetani hakuwa malaika wa kwanza katika ufalme wangu. Shetani ilikuwa ni sehemu ya roho ambayo niliweza kuitengeneza kuwakilisha kwa wakati huo.
Kwa sababu nilikuwa niko na roho ambayo nilikuwa nikifanyia ukarabati tangu kabla ya kujigundua mimi Mungu kuwa nina uwezo wa kujigawa, nina uwezo wa kutengeneza roho kuu saidizi ambayo itakuja kusimama katika wakati mgumu, na hiyo roho itakuwa na mambo makubwa, na hiyo roho itasongwa songwa sana, na itafika mahali itakosa hadi kiumbe wa kuweza kuitetea. Lakini kwa kuwa roho hiyo ina sehemu ya roho saba, itakuwa na uwezo wa kusimama na kutokutikisika katika majaribu na mambo yote inayokutana nayo. Kwani roho hii niliweza kuifunga katika chumba maalum ambacho mimi Mungu niliweza kujikuta. Na wakati huo huo, kabla ya Mungu mimi kuanza kugawa roho yangu, nilijigawa mara saba. Baada ya kujigawa mara saba, roho hiyo niliweza kuihifadhi na kuiweka katika chumba changu mimi Mungu. Unaposikia neno Zumaridi ni madhabahu ya Mungu. Ukisikia neno Zumaridi ni madhabahu ya Mungu. Unapolitaja neno Zumaridi umeitaja madhabahu ya Mungu Baba, na ndiyo madhabahu takatifu, haijawahi kukanyagwa na mwanadamu yeyote. Kwani yapo mambo makubwa nayokwenda kuyafanya. Nimewaambieni wanadamu, jitakaseni, osheni mioyo yenu, jivisheni mavazi safi, vaeni mavazi safi, mzitakase nira zenu, takaseni, osheni miguu yenu, osheni nafsi zenu. Siku ya kuzaliwa kwa hiyo roho, siku hiyo, siku ya ibada, ndiyo siku ambayo madhabahu ya Mungu Baba inakwenda kushuka rasmi. Tangu nianze kuongea mimi Mungu na kutenda kazi katika ulimwengu wa roho, sijawahi kushusha madhabahu yangu mimi Mungu. Iliyokuwemo roho ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi ilikuwa ni sehemu. Sasa nakwenda kuishusha madhabahu nzima nzima, na huyo kiumbe hakitakuwa kiumbe cha kawaida, na kila atakayetaja jina Zumaridi ajue ametaja madhabahu na goti la Mungu Baba, muumba mbingu nazo nchi, aliyeumba vinavyoonekana na vilivyo sirini sana na zaidi ya sana. Yeye aonaye, amlikaye na kuishi ndiye atakayeweza kutenda mambo makubwa. Hiyo madhabahu ilisokwasokwa katika ufalme wangu, niliweza kuijaribu, niliitikisa, nikaichoma, niliiweka katika mtambo ambao ni mimi Mungu. Kwani unaposikia chumba maalum ilikuwa ndani yangu mimi Mungu muumba mbingu nazo nchi, ambaye ni roho, na ndicho chumba cha madhabahu ya Mfalme Zumaridi. Unaposikia Zumaridi, ile ni madhabahu ya Mungu, na ndipo niketipo na kusikiliza hoja za wanadamu wenye haki walio katika mkono wangu mimi Mungu. Na ndio maana nikaweka toba na rehema kwa habari ya wanadamu, kwa habari ya ulimwengu, wajitakase. Ipo siku wanadamu mtakuja kuyajutia maneno haya, mtakuja kuyajutia, kwani nisemacho mimi Mungu hakijawahi kwenda bure. Hata kama nikisema leo, mwanadamu naomba ushike na ukitendee kazi. Natoa waraka kwa kanisa, natoa waraka kwa ulimwengu mzima, yaosheni mavazi yenu, maana tarehe ya kuzaliwa siyo siku ya kawaida. Ninazungumzia kwa sababu na kwenda kuruhusu kuishusha madhabahu yangu mimi Mungu.
Na tayari nimekwisha kuanza marekebisho na kushusha mashine na mtambo. Upo mtambo mkuu ambao tangu kuumbwa kwa dunia ulikuwa haujawahi kushuka duniani. Wapo zipo roho kuu na malaika wakuu na watakatifu ambao tayari wapo wamekuandaliwa kwa habari ya kuishusha na kuipokea madhabahu. Mabadiliko mtaanza kuona, nitatenda mambo makubwa, na ndipo na ndio utakuwa udhihirisho wa madhabahu kuandaliwa kushuka duniani, kuanza kutenda kazi. Nasema kuanza kutenda kazi, na itafanyika kazi kweli kweli, wala hapatakuwa na mchezo tena, wala hapatahitajika masengenyo tena juu ya madhabahu ya Mungu. Na iwepo ole juu ya neno Zumaridi kulitaja bure ama kulitaja kwa vitu visivyokuwa na maana katika ufalme. Maana unapolisema neno Zumaridi, umeligusa goti la Mungu Baba, umeigusa madhabahu yangu mimi mwenyewe. Neno Zumaridi ni madhabahu yangu. Kwani hata kabla ya kuiumba dunia, shetani alitamani sana. Shetani alitamani sana kufanana na kile kiumbe na hicho chombo, kwani baada ya kukiweka nilikisaga na kukipa mamlaka makubwa. Hata shetani sikumpa mamlaka kubwa kama hiyo katika ufalme. Ndipo shetani alipoona wivu na kutaka kuiangamiza. Na mimi kutokana na kwamba roho inayoniasi, lazima mimi Mungu huwa ninaitupilia mbali, na ndivyo shetani nilivyomtupilia mbali, kwa kuwa hakuwa msikivu mbele zangu mimi Mungu. Lakini roho iliyonitii ambayo ndiyo nikaifanya kuwa madhabahu yangu, na hilo nimeifanya kuwa madhabahu kwa miaka mingi. Hivyo nimejaza vitu vya thamani ndani ya hiyo roho. Nimejaza vitu vya thamani na kwenda kutenda vitu vya thamani. Tangia hapo ile roho nilipoanza kuisaga katika ufalme wangu kwa kuiandaa juu ya vizazi vinavyokuja, vizazi vikaidi, nilisaga na kuipitisha katika mambo magumu katika ufalme wangu. Kuna wakati nilipoteza, wakati nilipokuwa nikitakasa na kuifinyanga na kuipoteza na kuiyeyusha tena na kuitengeneza mara kwa mara. Maisha ya huyu kiumbe hapo duniani yalionekana kuwa ni magumu, yenye kutengwa na kudhalilika mbele za watu. Lakini kiumbe huyo nilimpa roho pana ya kumpenda kila mmoja. Hakika upendo niliweka tangu akiwa mdogo, ambaye alipewa jina na mama yake na wazazi wake kuwa ataitwa Diana. Lakini hicho ni kiumbe changu mimi Mungu. Hata udongo niliotumia kumtengenezea Zumaridi, si hakuna udongo, hakuna vitu vya thamani nilivyovitengeneza kwa kiumbe yeyote. Alikuwa ni mwanadamu mvumilivu, alionekana akipenda na kujali watu, aliwapenda na kuwabeba waliomchukia, aliwapenda, aliwafanya wenye chuki kwa marafiki, hakubagua. Ni mtu ambaye kila mmoja hata aliyemtenga ni mtu ambaye alisononeka na kuumia, na alikuwa ni mtu vumilivu na hodari na mahiri, na ni roho ni kiumbe aliyekuwa na imani na ujasiri juu ya kila alichokuwa akifanya, na kila alichokifanya roho yake ilijuta na kuumia, lakini haikuwa na majuto ya muda mrefu, bali iliona na kuishi na kutazama na kusahau. Na ndicho uliokuwa udhihirisho wangu mimi Mungu. Na ni mtu ambaye alichukia, alipenda kuona wengine wakiishi vizuri, alichukia kuona mwanadamu akinyanyasika, Na hiyo ilikuwa ni udhihirisho wangu mimi Mungu. Alichukia kumuona mtu akipata shida, alichukia kumuona mtu akitengwa na kuonekana kuwa hana thamani. Aliona ni bora akose yeye au anyanyasike yeye kuliko kunyanyasika mtu mwingine. Huo ulikuwa ni udhihirisho wangu, kwani hiyo ndiyo madhabahu yangu na ndiyo nakwenda kuishusha. Huu ni waraka, tarehe ya kuzaliwa kwa kiumbe hiki. Sheria: jitakaseni, kesheni mkiomba, yaosheni mavazi yenu, toeni sadaka safi na takatifu zenye kuibariki na kuipokea madhabahu yangu. Sihitaji manung'uniko, baraka zipo, kwani madhabahu yangu nimekwisha kuiteremsha sasa. Madhabahu yangu iko karibu kushuka, na ndiyo iliyobeba baraka na mafanikio. Madhabahu hiyo imebeba baraka na mafanikio. Zumaridi ni madhabahu ya Mungu. Alilanie jina la Zumaridi, alilani madhabahu ya Mungu, nayo itageuka kuwa laana maradufu ambayo haitokaa ikafutika. Maana hiyo ni laana ambayo imetoka katika madhabahu ya Mungu. Na siku hiyo kutakuwa na historia, watakuwepo mashahidi, watakuwepo mawakili wa katika ufalme, watakuwepo malaika, ulinzi, utukufu, sifa zitaanza katika ufalme wa Mungu, na zitatokea ishara zitakazotambulisha kushushwa kwa madhabahu ya mfalme Zumaridi, kushushwa kwa madhabahu ya Mungu Baba. Hivyo wanadamu, jitakaseni sana, jitakaseni, takaseni ulimwengu, takaseni anga lote, safisheni vichwa vyenu, safisheni, maana mimi ni Mungu, nimekuja kwenu sasa, nairudisha madhabahu yangu duniani, ambaye ndiye Zumaridi mwenyewe. Ukisema Zumaridi ni madhabahu yangu mimi Mungu.
Wakati huo sasa nilipokuwa nikizidi kuisikiza ile sauti, ghafla mbele yangu sasa niliona mwanga mkubwa ambao ulitokea, ulikuwa ni mweupe. Ule mwanga yani ilikuwa kama vile shoti fulani ambayo ilinivuta. Ghafla nikachukua nimeingia hivyo. Nilitokea sehemu ambayo ilikuwa inang'aa, yani ukigusa tu kwenye ile yani kama vile shaba fulani. Sikuelewa ni nini kwa kweli. Nilipogusa tu hivi nilibadilika pale pale, mimi nikaona yani kama yani ni shaba, mfano wa shaba ile laini ambayo ni nyeupe, kana kwamba mtu yote ukigusa hivi tu itang'aa. Nilikuta kiumbe kizuri kinang'aa, kimependeza. Juu kulikuwa kuna mwanga ambao ulikuwa unatoa miale. Pale pale ilianza kubadilika, alianza kubadilika kwanza, ilibadilika pale pale, akazunguka kawa chuma ambacho kilizunguka kwa kasi kubwa sana. Baadaye alianza kumbuka, ikaanza kuchambuka, akaanza kujivua vile vyuma, vikaanza kujivua, vikaanza kujivua, vikaanza kujivua. Cha ajabu nilichokiona, Mfalme Zumaridi alitokea kwenye kile chuma anang'aa, anang'aa, akanyosha mkono hivi, pote pakawa peupe, zilitoka nguvu ambazo yani sikuelewa, si kwa nini zilitembea, yani kama kwamba hivi siwezi kutoa mfano wake, siwezi kutoa mfano wake. Nilikuwa nikishangaa kwa wakati huo. Sasa mimi ile mwanga ulikuwa unanichanganya jamani, nikaziba nilikuwa nimejiziba kabisa macho. Siku, yani nikawa sitaki, lakini nafumba macho hivi ninaona. Ndio tuamini kabisa kwamba kumbe mambo ya katika ulimwengu hata ukiziba nini unaona. Nafumba hivi macho kama vile sijaweka macho, naona kila kitu. Nimeweka mikono kwa macho, lakini niliendelea kuona kila kitu. Baadaye kile chuma kilijengelea hivi, vikashuka mitambo mikubwa ikashushwa moja kwa moja mpaka chini. Baada ya pale eneo lote liliposhuka pale eneo la ikulu pote pakatapaka pote, yani pakajitenga pote, pakawa pazuri, pakajitenga kabisa hivi, sikawa pasi.
Yaani ni vyuma tu, ukikanyaga hivi ni vyuma tu. Lakini sauti ikatokea hivi kwamba
kila atakayekanyaga hapa, kwa maana hii ni madhabahu ya Mungu, eneo lote hili ni madhabahu ya Mungu, ndivyo itakavyokuwa. Atakwenda kuwa msafi na kutakasika, atafanana na mimi Mungu, naye atafanyika kuwa madhabahu. Maana ukimuita Zumaridi, umeita sehemu ya madhabahu ije kwako, na hiyo madhabahu ndio inayonena, inanena. Zitatokea ishara kuu zitakazoashiria madhabahu ya Mungu kushusha. Kila mmoja akae rohoni, aache ubaya na muache ubaya, muache manung'uniko, acheni uzinzi, uchafu wote, jivueni mavazi machafu yote, nami Mungu nitawageukia, nami Mungu ndani ya Zumaridi nitawaonyesha mambo makubwa na magumu, kwani ndani ya kanisa tayari mmo. Shetani alipokonya madhabahu ya Mungu ndani yenu. Ndio maana kila nisemalo ndani ya Zumaridi wengi hampokei. Nimekuwa mtu wa kurudia rudia, nimekuwa mtu wa kurudia rudia. Ninawaomba enyi wateule wangu, naomba enyi wateule wangu, lisikieni neno la maombi ya Mungu Baba akiwaomba wateule wake kuwa watakase mavazi yao, watakase mavazi yao. Lipo jambo kubwa nitakwenda kulitenda, nitakwenda kutenda jambo kubwa. Na yeyote atakayefuata niliyoyaagiza kuyafata, huyo atageuka kuwa sehemu ya roho yangu mimi Mungu, na nitaondoa madhabahu ya shetani ndani yenu. Kwani baada ya shetani kugundua kuwa kuna madhabahu ya Mungu ambayo hakuweza kuiangamiza, ndipo alipoamua kuweka madhabahu ndani yenu. Kwani ndani ya wanadamu wote kuna madhabahu yahitaji. Sasa ombeni maombi ya kubomoa na kuvunja madhabahu ya shetani iliyowekwa ndani yenu, na hiyo ndio inawafanya mrudi nyuma, mnung'unike juu ya sadaka, muone kwamba haifai, muone kwamba mnapotezewa muda. Hiyo ni madhabahu ya shetani, yapaswa kuomba na kuvunja hiyo madhabahu itoke, ili mimi nishushapo madhabahu yangu, nimshushapo madhabahu yangu Zumaridi, nanyi nipate kuwa sehemu ya ibada kwenu, mnitapo nionekane, ili nije kwa upesi. Naomba mziondoe madhabahu. Kila nikiangalia naona madhabahu ya shetani, madhabahu ya shetani imekaa mioyoni mwenu, imekaa rohoni mwenu. Madhabahu iondoeni sasa, muone utukufu nitakavyotenda. Ondoeni madhabahu ya shetani, vunjeni madhabahu ya shetani. Na ndio maana shetani baada ya kuamua baada ya kuona hawezi kupigana na madhabahu yangu mimi Zumaridi, ndipo alipoamua kwenda kwa wanadamu na kuweka madhabahu zake ili kusudi muweze kumwabudu yeye. Sasa ziondoeni, vunjeni madhabahu juu ya uzao wenu, juu ya vizazi vyenu, vunjeni madhabahu zote, mimi nipate kuonekana. Maana mkiziondoa hizo madhabahu, mwampa nafasi Zumaridi kutenda utukufu ndani yenu. Maana unapolitaja jina la Zumaridi umetaja madhabahu ya Mungu, na ndiyo madhabahu yenye uwisho, na ndiyo madhabahu yenye majibu. Sasa waraka kwa kanisa, ondoweni uchafu wote, kila aina ya uchafu, nami Mungu nitawatetea.
Kwa kweli nilizidi kushangaa mambo kama hayo niliyokuwa nikizidi kuyaona. Wakati ile sauti ilipokuwa ikitoka, kwa kweli kulikuwa kukibadilika, kulibadilika kwa rangi ambazo kwa kweli siwezi kuzihesabu kwamba zile rangi zilikuwa zinapiga kwa rangi saba. Ni rangi ambazo nyingine sijawahi kuziona. Sijawahi ona. Yaani sijawahi ona rangi zozote zile. Basi kilishushwa kitabu kikubwa sana ambacho sikikuelewa kilikuwa na maana gani. Lakini ghafla ya hapo Niliambiwa kwamba mimi nimekwisha kumaliza, lakini wanadamu jitakaseni, jitakaseni wanadamu, ziosheni mioyo yenu, osheni roho zenu, osheni mavazi yenu, ili kusudi mimi Mungu nipate kuwatakasa na kuwalinda. Baadaye sasa ulikuja upepo mzuri wa baridi, lile eneo lote likabadilika pakawa baridi, yani ule ubaridi, yani ubaridi mzuri kama vile uko ufukweni. Baadaye Mfalme Zumaridi alibadilika ile eneo lote, akatambaa akayeyuka, lile eneo lote likawa la pinki, lote pinki, pote pakawa pinki pote. Baadaye palibadilika pakawa pekundu, pekundu pote, yani pekundu pote. Baadaye hatua ya mwisho niliona peupe pote, mpaka nakuja kushtuka. Nilikuwa nikiendelea kushuhudia radi zinapiga lile eneo lote, zimefunika pote. Kwa kweli Mfalme Zumaridi, ninakushukuru kwa hayo niliyoweza kuyaona mfalme wangu. Upewe sifa na uinuliwe. Mimi ujumbe huo Baba ndio niliopewa, ndio ulionipa, ukaniambia juu ya sherehe, watu wajitakase, wanakwenda kupokea vitu vikubwa na vya thamani sana. Yaani tunakwenda kuvishwa, yaani na kupewa ile madhabahu inaposhuka. Yaani Zumaridi kumbe ni madhabahu ya Mungu inapoenda kushuka, na sisi tuwe sehemu ya madhabahu ya Mungu mwana ya kwako wewe. Yaani kumbe sisi ndani yetu kulikuwa na madhabahu shetani ambazo alisiweka. Mfalme Zumaridi, hayo sikuwa ninayajua kwa kweli. Kile chuma kilikuwa kinang'aa, sipati mfano wake. Kumbe kile chuma ulikuwa ni wewe Mfalme Zumaridi, ile roho yako, kwa sababu nimeona kile chuma kinajivua maganda moja hadi baada ya jingine kinajivua, baadaye kikatoka chuma kipya kizuri kabisa, chombo yani kina sura, yani ni wewe, hakina mfano. Kila nilipokuwa nikishika hivi nang'aa, nikishika hivi nang'aa. Ni mambo ya ajabu Mfalme Zumaridi, nami nakushukuru kwa hiyo neema, si kwa uwezo wangu, sio kwamba mimi ni mwema sana au ni mtakatifu mbele zako. Hapana, wewe wanijua, wewe wanijua. Utukuzwe na uinuliwe Baba yangu. Usiku mwema, amina.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.